Hapa ninafanya maandalizi ya kwanza kwa sababu vifaranga nimekwisha kuwatoa kwenye incubator na wamekwisha pata chanjo. Kwa hiyo baada ya chanjo hiyo kuna masaa kadhaa ambayo unatakiwa ukae kabla ya kuwapa maji ya glucose. Wale ambao wanakuwa hawajawahi kufuga au hawana experience ya ufugaji, kwamba vifaranga wa siku moja huwa hawapewi chakula, kwamba huwa hawapewi ile starter, kwa sababu wakishatoka huku, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ni kuwapa maji yenye glucose. Na hapa kama unavyoweza kuona, hizi ndo drink ambazo nitazitumia, na glucose yangu ni hii hapa, kwamba hii kazi yake ni kuweza kuwapa nishati, inawapa nguvu ili waweze kuchangamka. Na ndani yake naona inakuwa ina virutubisho vingine kama vitamin C. Na maelekezo yake hii unaweza ukawapa katika lita moja inaweza ikaingia gramu 5 mpaka gramu 10. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaweka gramu 10. Huenda ikawa labda ni changamoto kwako kwamba nitajuaje hii ni gramu 10 na hii ni gramu 5. Basi kuweza kurahisisha hayo, kuna uwezekano pia ukatumia hata mzani. Kuna mizani hii ambayo pia inapatikana kwetu, kwamba inaweza ikakuonyesha hizi ni gramu ngapi. Labda sasa mimi sielewi chochote kuhusiana na gramu, ngoja nikuonyeshe kwamba gramu inapatikanaje. Kwamba hapa nitawasha kifaa changu, nitapima uzito wa kijiko kwanza. Uzito wa kijiko changu ni gramu 25. Ngoja nijaribu hii ni gramu ngapi? Hapa imekuja 34. Pale ilikuwa gramu 20 kujumlisha 10 inatakiwa iwe gramu 35, na hapa imesoma gramu 35. Nimekadiria tu, lakini imekuja gramu 35 ambazo tutaziweka katika chombo chetu, na maji haya ni lita moja. Haya ni maji ambayo nimekinga tu sehemu na nikaamua kuweka humu ili kuweza kuonyesha hiyo lita moja. Naam, kama unavyoona maji yangu ya lita moja ni yanakwenda kuishia humo humo. Kwa maana nyingine basi, chombo hichi kina uwezo wa kubeba maji ambayo yanakuwa na ujazo wa lita moja. Basi vivyo hivyo nitafunga chombo changu vizuri, na hapo kinakuwa kiko tayari kwa ajili ya vifaranga wangu. Lakini kwa kuwa sasa ninavyo viwili na vifaranga wangu pale ni wachache, kwao nitatengeneza na kijiko cha pili kupata hiyo gramu 10, 35 tena. Kwa nitaweka kwenye chombo changu. Na sasa kwa kuwa nimekwisha kujua kwamba chombo hiki kinaingia maji ambayo yanakuwa na ujazo wa lita moja, sasa naweza nikajaza tu kawaida kama unavyoweza kuona. Kikijaa mpaka pomoni basi. Naam, hapo kimejaa mpaka pomoni. Sisi Waswahili tunasema kimejaa mpaka pomoni, ila kwa sisi Wasukuma tunasema kimejaa mpaka juu. Naam. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona maji hapa yako tayari kwa ajili ya vifaranga, na hapa yanakuwa yako automatic kwamba yanakuwa wakinywa yanashuka, wakinywa yanashuka. Kwa hiyo maji hapa yako tayari kwa ajili ya vifaranga vyangu. Vifaa hivi tunavyo, tunauza kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa hiyo vifaa hivi vinakuwepo ofisini kwetu, vipo kuanzia vifaranga wadogo kama hivi unavyoviona, vipo na mpaka kuku wakubwa, ambazo bei zetu zinakuwa ni bei rafiki kabisa.
Unaweza ukawasiliana na sisi, uwe uko mkoani, uko Dar es Salaam, uko Dodoma, hata sehemu nyingine yoyote. Na hapa ninacho tu ambacho hichi ni kwa ajili ya kukuonyesha. Hiki ni cha chakula pia ambacho ni kizuri sana, kinakuwa kimefunga hapa. Kwa kuku ana ama kifaranga chako kinakuwa kinadonoa kupitia sehemu hizi. Pia vinapatikana ambavyo bei yake ni nzuri sana sana sana. Tunauza kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa hiyo karibu sana kwetu, karibu sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.